Hizi mbona nguo za mtoto na mimi sina mtoto hapa? Mimi sina mtoto, hizi nguo za mtoto zinitoka? Ama ulikuwa mpelekea nani?
I can explain.
Explain what? What do you want to explain, babe? Eh? Hizi nguo ni za mtoto, ulikuwa mpelekea nani hizi nguo?
Ah, kumbe nguo za mtoto hizi.
Za nyanya.
Ah.
Hebu niambie, usijifanye, niambie hizi nguo ulikuwa usipeleka wapi?
Ah, nishakumbuka. Mimi nilikuwa kwenye gari na Hoka. Hoka Juma, sio mjua yule rafiki yangu.
Eh, namjua.
Sasa Hoka ndiye akasema yanunua hizi nguo kwa ajili ya girlfriend yake amejifungua, ampelekee. Tuzinunua pale Diani Baby Shop. Pale Naivas hapa juu pale Get Mall.
Hapo juu. Aha.
Ndio tupata, yani wana nguo nzuri nzuri mpaka na mimi nikatamani, nasema ingekuwa na mimi nina mtoto ningemchukulia. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tukipata mtoto tuende pale Get Mall pale tukamchukulie nguo. Hizi za Hoka amenunua hapo.
Sawa, subiri nimpigie aje achukue mzigo wake.
Wampigie?
Hoka.
Acha nikampigie huko kwanza.
Ah, mpigie.
Nampigia?
Ah, mpigie.
Sawa, naenda mpigia.
Hapa hapa.
Nimpigie hapa.
Eh, mpigie. Weka loudspeaker. Eh, leta. Wewe si ulikuwa naye? Eh, Shem vipi?
Hello, hello. Safi sana Shem, mzima?
Salama, sijui wewe.
Salama, mmeshindaje huko?
Hatujambo. Uko na Bujra hapo?
Si tuko naye hapa Bujra.
Ah.
Tuko naye hapa kidogo tunapata pata msosi. Vipi?
Ah, Bujra mimi niko naye hapa.
Ah.
Ah.
Unajua alikuwa ameenda kuagiza nyama, naona kama katoka huyo.
Ah.
Ameshafika huko?
Ah.
Ah.
Eh, sasa kuja na mzigo.
Mm.
Eh, asema wako.
Oh. Unajua shemeji, alikuwa tumebeba mizigo sawa hapa. Sasa naona ameondoka na wangu huyo.
Ah. Eh, wakala gani?
Ah, yangu ilikuwa ni blue. Yangu ilikuwa ni blue. Atakuwa wacha toka mtau hapa. Wake mwekundu kwa hapa.
Mm. Ah, ah. Na ilikuwa mzigo wako labda ulikuwa una nini shemi?
Ah, shemeji ilikuwa tumeenda Kinango, tumetiliwa mahindi humo ndani, tumetoa nini? Sasa vyote vilikuwa humo ndani.
Ah. Lakini shemeji, mzigo ulioko hapa ni wa green na una nguo za watoto.
Ah.
Eh.
Ah. Ah, kwani shemeji kuna tatizo lolote pengine?
Ah, ah, hakuna tatizo.
Basi nini atatueni shemeji, lakini msikosane shemeji tafadhali.
Hatuwezi kosana shem. Aya, wakati mwema.
Okay sawa shemeji. Msikosane tafadhali.
Ah, hatuwezi.
Njoo kaka, njoo. Sikiza. Naweza kuelezea, naweza explain.
Explain what?
Hizi nguo yani hata mwenye angalie uone.
Hey.
Ngoja. Simu yangu.
Patamu hapa. Ah, my love wapige. Pokea hapa.
Hello. Kwani vipi? Umeniambia waletea mtoto nguo, mimi niko hapa nakusubiri wewe. Mbona ufiki? Hello.
Wrong number. Wrong number.
Wrong number gani? Sinaongea na Bujra mimi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa mjeuri siku hizi. Mimi niko hapa, nilikuwa natoka lakini nakungoja wewe useme waniletea mtoto wetu nguo. Mbona uko hivyo lakini uko wapi?
Angali baadaye, sawa.
Hakuna cha baadaye, hakuna cha baadaye. Kwani uko na nani hapo? Mimi niko hapa nakusubiri, nangoja nguo za mtoto, wewe wajua mtoto hana nguo. Uko wapi? Kwa hiyo mtoto si wako tena?
Elewa, elewa, elewa.
Naelewa nini? Huyu mtoto si wako tena, nimtafutie babake mwingine.
Hizi nguo
Yaani wanichiti wewe.
Nazielezea.
Oh.
Wewe angalia.
Sikiza. Sikiza, nakuvumilia siku nyingi sana.
Hizi nguo ndio nilikuwa nakuelezea. Kumbe huyu ni wrong number amepiga. Hizi nguo ulivyokuelezea za Oka na mge ukweli sina.
Sasa wrong number mpige umeandika my love. Huyo hoka nkataa nguo sizo zake, hajanunua nguo za mtoto. Nguo za mtoto unkuja nazo nyumbani na huyu mwanamke kuuliza nguo za mtoto. Mbona unifanya mtoto mimi?
Twende Diani Baby Shop.
wapi? Aha.
Ukaone hizi nguo wanauza hivi hivi zilivyo zauzwa pale.
Kwa hiyo kama zauza uniletea mimi zifanye nini mvae?